Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. CARRYMASTORY bwana ameweza kuona video ambayo watu wanaishambulia kwelikweli ya Alikiba pamoja na Nandy wakiwa location wakishuti wimbo ambao Nandy alimshirikisha Alikiba, na kiukweli comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akiongea lake kwamba Nandy mbona kama haiheshimu ndoa yake, lakini watu wanasema jamani, hii video ilikuwa ni kabla hajaolewa. Sema tu ndo hivyo, waje wameamua kuileta. Huyu akaja akasema kwamba CARRYMASTORY akaja akasema kwamba du, mimi naipenda kazi ya usanii, alafu akaweka emoji za kucheka kinoma. Anasema mimi naipenda kazi ya usanii, alafu akacheka vibaya sana. Sasa hapa comment za watu ni nyingi kwa CARRYMASTORY, ambako huyu akaja akasema tatizo lake Kiba anapiga kimya kimya, baadaye unatoa sifa mwenyewe, Kiba mkali. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani lazima nasema kwamba kwani lazima ushuke huku kusoma. Huyu akaja akasema kwamba ila nenga. Na huyu akaja akasema kwamba Nandy akijichanganya tu kuliwa na Kiba, basi hatamsahau Billnass, aone wenzie kwamba aone wenzie walivolia. Anasema kwamba walivolialia saa hizi sitamsahau ex wangu Ali Swaleh. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Mike ya Billnass na ndo anacho anasema mke wa Billnass na ndo anachompendea Nandy. Sasa Billnass ana aibu na amepoa sana bwana, hanaga amshamsha, yani ilitakiwa wafanye hivyo wenyewe, lakini hiki kivideo haitauzika maana Billnass anavyojisahau oi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio maana wote wana furaha. Yakaja akasema kwamba watu wapo kazini, haijalishi, it's okay. Yasa kwamba okay, ni video ya muda mrefu sawa, ila sijajua ni kitu gani kilichokuwa kinamfanya Alikiba apige kelele hivi. Please niambieni jamani kama mnajua. Kwa sababu kwamba tatizo lake Alikiba anapigaga kimya kimya. Okay. Kwa sababu kwamba Billnass hapo unatakiwa ustuke huyo jamaa kwamba huyo jamaa eti anaulowanisha uzazi wa mke wako. Kwa sababu kwamba kazini kuna kazi. Alikiba mwenyewe kama anakaa lakini anaogopa fulani hivi. Anasema kwamba maana Nenga sio mtu mzuri. Yasa kwamba nyie nao ni wachokozi tu. Mnamchokoza kwamba mnachokoza chupa imeamka na chai au kibana ba. Yakaja akasema pia kwamba sidhani kama Alikiba hakuwahi kupeleka moto hapa. Yasa kwamba ila wa watu jamani watakuwa wanapindana hawa. Kwa sababu kwamba kwa nini wimbo kama huu usiufanye na mumeo? Si msanii pia. Hii hapana ise. Huyu akaja akasema kwamba mtaua, ndio maana sitaki kuoa msanii. Kwamba nitaua, ndio maana sitaki kuoa msanii. Yakaja sasa kwamba nikiwa nenga na ugua. Kwa sababu kwamba wadada wa okay. Au yakaja akasema kwamba kwa hiyo wewe unatakaje? Kwa sababu kwamba yani Nandy bwana akiwa na Alikiba na furaha sana. Kwa sababu kwamba that is why I love Zuchu. Diamond Platnumz hawezi taka Zuchu ashikwe hivi, ndio maana akafanya naye wimbo wa utaniua. Huu ni ujinga kwa mke wa mtu aisee. Yakaja akasema hizo kelele za Kiba. Yakaja akasema pia kwamba mtaua mtu noma sana. Kwa sababu kwamba jamani, kaka Billnass uko wapi? Aibu naona mimi kaka. Kwa sababu kwamba du Billnass wewe uogopi? Kwa sababu kwamba ila Kiba hakutoka mtu hapo kapa. Huyu akaja akasema pia kwamba hao wanafanya mapenzi kweli hao. Kwa sababu kwamba kumbe kazi ya usanii ina raha hivi. Kwa sababu kwamba Mama Samia Suluhu mitano tena. Kwa sababu kwamba baada da Billnass ana moyo mgumu sana jamani. Mimi siwezi da, huu ndo ujinga Simba ataki kwa Zuhura wake.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo unataka kuniambia Kiba aja dash dash, manake hajafanya naye mapenzi Nandy. Kwa sasa kwamba mke wako anafanywa hivi na lijamaa, alafu nawe tu unachukulia poa. Kiukweli mke wa mtu sumu, hata kama pesa ndo zinatafutwa, ila heshima ya ndoa iwepo. Hivi hiyo dunia gani mnayo itaka? Mke wa mtu anakaa juu ya kifua cha mwanaume asiyekuwa mme wake. Anasema kwamba ndo maana wanawake, kwamba ndo maana wanawake kwamba ndo maana mke wake alimkimbia. Sasa kwamba ila King anafanya kweli, dada kwa mbali anaipuja. Ana maana gani huyu? Sasa kwamba ukisikia kazini kuna kazi ndo hii. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ya muda sana kabla hata hajafunga ndoa, hebu acheni kumchafua. Kwa sababu kwamba ila wanapendezana bwana, ila basi tu Brenasi ndo shemeji yetu sisi wa pale. Vijana tafuteni pesa, mademu wenye kibunda kirefu kuwaoa ni mtihani. Akaja akasema.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.